Mazoea hujenga tabia. Jamii zetu zimejizoesha mambo kadhaa ambayo sasa yamekuwa ni mambo ya kawaida, wakati ukweli hauko hivyo. Mfano ni hili jambo dogo kabisa ambalo tayari limekuwa jambo la kawaida: unyoaji viduku. Naam, kunyoa sehemu katika nywele na kuacha sehemu nyingine. Barabarani ukiangaza macho, kila kijana amenyoa kiduku. Wakati mwingine hata vitoto ambavyo bado havina uelewa juu ya jambo lolote pia vimenyolewa viduku. Jambo hili limekithiri sana, lakini jambo lolote halikosi sababu. Tujiulize tu, kwa nini jambo hili limekithiri?
Hili jambo limekithiri kwenye jamii yetu ni baada ya kuwa, tukizungumzia jamii tunazungumzia muunganiko wa family zaidi ya moja. Tukizungumzia family tunazungumzia usimamizi wa baba na mama. Kwa hiyo hili jambo limekithiri ni kutokana na mmomonyoko wa maadili kuanzia kwenye ngazi ya family mpaka kuingia kwenye jamii.
Hii inakuja kutokana na vijana wetu kufata maadili ambayo yako magharibi, ya watu wa magharibi, yaani tuseme ya wenzetu wazungu na haya wanayoyaona ndani ya matv.
Tatizo la wazazi, wazazi wenyewe ndio ambao hawakupita kwenye maadili sahihi na kuwafanya watoto wao kuwa hawana maadili sahihi, kwa sababu watoto wao wanaiga vitu ambavyo havimo kwenye utaratibu, na ilipaswa wao wazazi kujua kwamba hii ni sahihi na hii sio sahihi, lakini maadili ya wazazi ndio yanatuletea huu mchanganyiko huu.
Lakini Uislamu haujaacha jambo, kwa kuwa ni dini iliyokamilika. Je, kiduku na mitindo ya kunyoa kama hiyo imeelezwaje katika Uislamu?
Swala la kunyoa ni swala ambalo limetolewa maelekezo na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, na si nywele peke yake za kichwani. Katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia maumbile matano, khamsatu min alfitra, namna ambavyo yanavyotakiwa kuweza kusafishwa. Katika hayo maumbile matano kichwa kikiwemo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza mtu anapohisi kwamba ndani ya kichwa chake kuna nywele zilizozidi na akaona namna ya kuweza kuzihudumia kwake ni tatizo, njia pekee ya kuweza kuzihudumia na kuziondosha, basi aondoshe kwa ustaarabu na aondoshe kwa utaratibu unaotakiwa. Alikuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amenyoa panki au wanaita wengine bwenzi, kwa maana amenyoa nywele halafu akaacha sehemu ya katikati ya kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule kijana na akamuelimisha, kisha akamwambia unaweza ukanyoa zote au ukapunguza kwa level iliyokuwa moja. Huo ndio ustaarabu wa Uislamu na hayo ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sababu nyingi zinatajwa ni malezi. Hivyo hili linawaangukia wazazi, walimu wa shule na walimu wa madrasa, sababu kundi kubwa linalofanya hivi ni vijana ambao bado wapo chini ya himaya za kimalezi.
Kwanza kikubwa hasa ni malezi ambayo watoto hawa wanakutana nao katika familia nyumbani, kwa sababu kawaida familia ndio ni nguzo kubwa katika kulea watoto. Sasa inapokuwa familia nyingi, baadhi ya familia zinakuwa hazizingatii ile misingi ya kimaadili, watoto hawa wanakuwa wanakosa udhibiti na mwisho wake sasa wanajikuta wanapata walezi wengine mtaani, ambao sasa tunasema utandawazi umekuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana yake ndio walezi wakuu wa watoto hawa ambao tunakutana nao wanaletwa hapa akiwa form 1 na vidato vingine.
Sisi kama wazazi, watoto tunakuwa nao vizuri, lakini wanapotoka kwenye magrupu yao, mtoto anaweza akatoka nyumbani na mfuko akahifadhi nguo zake akenda akabadilisha nje ya maeneo ya wazazi wake.
Nyingi tunakemea na inafikia mpaka hata mtoto kuhamishwa madarasa. Tunakemea kabisa swala hili, sisi hatutaki maadili haya, tunataka mtoto awe hivi. Lakini matokeo yake unakuta ule mtoto sasa ile kahamishwa madarasa, madarasa yako hayupo, yuko madarasa nyingine. Sababu tu ni kwamba wewe huwezi kumuelewa, kwamba ni ile ile ambayo unakwambia baba kaniambia nisinyoe, ninyoe hivi, wewe mara unabadilisha. Kwa hiyo ni tatizo ni lile lile.
Kwamba maadili ya wazazi ndio wanatuletea hii. Walimu tunajitahidi sana.
Ujana ni nusu ya uenda wazimu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wana mambo mengi sana, hususan kwenye tabia na maadili. Vijana wengi wanafanya hili kwa kuwa hawaoni kama ni tatizo kwao, wanaona ni jambo la kawaida kabisa.
Nafikiri ni usasa na utandawazi kutokana na watu maarufu wengi, asilimia kubwa wanapendeza kwa hiyo style. Kwa hiyo vijana wengi pia wanakopi kutoka kwa hao watu maarufu, that's why wanakuwa wanapenda hiyo Afrocut.
So hata mnyoo wangu wenyewe sio kinini, sio kiuni. Mwanzo nilivyosokotaga dread ndio nilikuwa nipata changamoto. Sababu ukinyoa dread unaonekana kama muuni. Ila toka niachie hivi sijawahi kukutana na changamoto yoyote.
Jambo hili linaweza onekana ni la kawaida sababu ya mazoea tu, lakini ukweli ni kwamba jambo hili ni baya na si katika ustaarabu wa Uislamu na ubinadamu.
Swala shirikishi. Swala malezi, swala shirikishi kati ya mzazi, kati ya walimu, kati ya jamii, lakini kati ya vyombo vya habari pia. Kwa sababu mmomonyoko wa maadili umejitokeza baada ya kuwa yani vyombo vyetu vya habari, mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba minyoo hii kunyoa ndo kama ndo kwenda na wakati. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi kama walimu tuendelee kuwashajiisha wanafunzi, kuwaelimisha ustaarabu uliokuwa bora. Wazazi nao hakikisha kwamba wanasimamia watoto kwanza, wajue kwamba huu ndio ustaarabu uliokuwa bora na huu sio ustaarabu uliokuwa bora. Swala la kunyoa minyoo kihuni si jambo jema, na ni ishara yani ya kwanza kabisa kwamba huyu mtoto hana malezi mazuri. Kwa hiyo ni swala ambalo la kushirikiana kati ya wazazi, walimu na vyombo vya habari, masses media, social media, zihakikisha kwamba zinatoa mafunzo mbalimbali, makala mbalimbali, lakini hata wasanii ambao wanapata muda wa kufanya maigizo, yani yale maigizo yanayotolewa ni kwamba yale maigizo ambayo yanapiga marufuku, yanakinza hizi tabia za yani kunyoa aina mbali, mitindo mbalimbali ambayo ni ya kihuni.
Kimekithiri ni kwa sababu kuanzia kwenye ngazi ya familia kuja mpaka kwenye ngazi ya family tumeacha kabisa swala zima la usimamizi kwa vijana wetu. Leo inawezekana mzazi wa Kiislamu akawa hana muda wa kumuuliza mtoto wake mazingira gani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa inafikia mahala hata hakutaka kujua kichwani amenyoaje, kwa sababu pia watoto zetu ni wajanja. Inawezekana ukawa na kijana wako wa Kiislamu na wewe ni Muislamu unafanya ibada, akawa ananyoa hiyo minyoo alafu akawa anavaa kofia. Kwa hiyo akirudi nyumbani, wewe ukimtazama unaona amevaa kofia, lakini kuto kumchunguza kwako ukahitaji labda atoe ile kofia uone kichwa chake kipoje, amenyoa vipi, ndiko kunakopelekea hii minyoo inakithiri katika jamii. Lakini kingine, kujaribu kuogeza tamaduni zisizokuwa za kwetu. Kwa mfano, sasa hivi kuna ushabiki mkubwa sana wa mpira na mastreka wengi wa hapa ndani ya nchi na wa nje ya nchi, bali pia hata wanamuziki, minyoo yao imekuwa ni minyoo ambayo haiendani na tamaduni za Kiislamu. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu anahitaji aonekane ni wa kisasa, anahitaji aonekane ni wa kileo, anajaribu kugeza mazingira ambayo sio tamaduni, na mzazi naye anajisahau kuweza kumkumbusha, kuweza kumuhusia, kuweza kumsogeza karibu, kuweza kumfuatilizia kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo vinamharibu na vinampotezea maadili. Kutokana na sisi watoto wa Kiislamu hatukulelewa hivyo wazazi wao, na wao wafate malezi ambayo tumelelewa wazazi wao. Watuangalie tunanyoa vipara, tunahifadhi vichwa, na wao wahifadhi vichwa vyao kwa aina hiyo, sio kunyoa minyoo na kuandika mambo tofauti ndani ya kichwa.
Hili ni tatizo na hakuna tatizo lisilo na utatuzi. Swali ni kwamba nini kifanyike kuondoa jambo hili?
Tuwaambia mimi na wao wakemee watoto zao waepukane na mambo kama hayo, kwa sababu sio mambo mazuri na sio mambo mema, na wala sio maadili mazuri, na wala sio mafundisho ya kidini wala ya kibinadamu. Tunaiga ni vitu ambavyo havipo.
Wazazi na vijana wenyewe ndiyo chanzo cha tatizo hili. Sasa wazazi na nyinyi vijana, tunaomba sikilizeni kwa makini nasaha hizi.
Nasaha zangu kwa wazazi ni kutaka Kuwalea vijana wetu kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani ambayo imetuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kigezo chetu. Qur'ani hiyo hiyo imetufahamisha Mtume yupoje, alifanikiwa vipi kwenye jamii ya vijana mpaka akaweza kuwafanya vijana wakawa wana mazingira yaliyokuwa sahihi ambayo ameagiza Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani akimhubiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii aliyokuwa nayo, ametuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Maneno haya matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatufahamisha mtume tunaongeza yupoje. Allah anatuambia kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu, kutokana na huruma za Mwenyezi Mungu, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu umekuwa mpole kwa vijana, umekuwa mpole kwa jamii unaoilingania na kuweza kuiongoza. Matokeo yake kwa huo upole wako jamii imeweza kukimbia. Na kama ungelikuwa ni mtu ambaye una roho ngumu, kama ungelikuwa ni mtu ambaye mkali, huwasogelei watu, basi watu wote wangeweza kukimbia. Ni wito kwa jamii, wazazi na walezi na wenye kupenda ustaarabu, kwa sababu tukizungumzia jamii ya Kiislamu tunazungumzia ustaarabu. Tuwasogelee vijana kwa lugha iliyokuwa nzuri, kwa maelekezo mazuri, kisha tuwafahamishe kwamba hicho ambacho wanachojaribu kukijeza na kukifuata sio maelekezo sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vijana wao waache ukaidi, kwa sababu vijana nao leo wamekuwa ni vijana ambao mtu akishatoka kwa baba yake na mama yake hayuko tayari kumsikiliza mtu mwingine yoyote. Sasa vijana hebu wajione kwamba wao ni wanajamii, na jamii ilivyo si kwamba yote utaweza kufunzwa na baba yako na mama yako. Yapo ambayo utakutana na wanajamii waliostaarabika, wenye kufahamu nini maana ya Uislamu, nini maana ya ustaarabu, watakuelimisha. Basi kijana awe tayari kuweza kupokea yale ambayo anafundishwa na jamii iliyostaarabika, yale ambayo anafundishwa na jamii ya Uislamu, ili muonekano wa kijana uwe ni ule ambao aliozungumza Imam Muhammad ibn Idris Shata Shafi'i. Imam Muhammad ibn Idris Shata Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anatufahamisha nafasi ya kijana katika jamii. Ametuambia, wallahi dhatul fata bil ilmi wattuqa idha lam takuna la i'tibara li dhati. Nafasi ya kijana katika jamii mwenye kuitambua ni yule kijana ambaye anakamatana na vitu viwili, bil ilmi wattuqa. Kwanza ana elimu ya kuweza kumjua muumba wake, ana elimu ya kujua jamii yake, ana elimu ya kujua mazingira yake, lakini pia amekamatana na uchamungu. Huyo ndio kijana anayetakiwa katika zama hizi za leo.
Nywele hukatwa zote au huachwa zote? Huu ndio ustaarabu wa Kiislamu na kibinadamu. Rajab Msami, makala wiki hii.